Tunatoa maoni, lakini tumeenda mbali. Sisi tumeingia kwenye kufanya utafiti, kuwasikiliza wamachinga, kusikiliza maoni yao, na kama chama kusikiliza maoni, kuangalia wenzetu wengine wamefanya nini, kuangalia njia bora mbadala, ili tuone wamachinga kama fursa badala ya kuwageuza kama ni tatizo kwa nchi. Kwa hiyo kama chama tutakuja na sera ya wamachinga, na itakapokamilika itapitia kwenye ngazi husika za chama. Kwa hiyo sisi hiyo sera ikishakamilika na kubarikiwa na chama itakuwa ndio mwongozo kwa viongozi wetu kila walipo, watasoma, wataelewa na wataangalia katika maeneo yao namna gani wanaweza kushirikiana kutoa mawazo yao ili tupate suluhisho kwa ajili ya wamachinga. Kwamba kumeendelea kuwa na mjadala mkubwa sana wa kitaifa kuhusu swala la wamachinga, hasa baada ya maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Rais kwamba wamachinga wapangwe. Lakini zoezi la kupangwa limekuwa zoezi la kuondolewa. Sisi tunaamini kero ya wamachinga ni kero ambayo inahitaji utatuzi ambao utaendana na mazingira yetu, na tunaamini wamachinga hawa wanatakiwa wapewe nafasi ya kusikilizwa, kushirikishwa, ili tupate majiji ambayo yamepangwa, lakini hapo hapo tupate wamachinga ambao wamesikilizwa, wamepewa fursa ya kufanya biashara zao, wajipatie kipato na hatimaye walete maendeleo kwa taifa. Tumesikia sehemu nyingine wamekuwa wakisema wamachinga wanachafua jiji, yani wamefananishwa na takataka. Jiji hili lazima liwe jumuishi, haliwezi kawa jiji ambalo lina maduka tu mazuri. Kila mtu ana sehemu ya kucheza pale. Tunajua wamachinga wanavyolisaidia, wanatoa huduma mbalimbali ambazo tunazihitaji, ndio maana wapo. Lakini tunahitaji vitu hivi vifanywe kwa utaratibu na watu wale waheshimiwe utu wao, wapewe nafasi, waelekezwe vizuri na hatimaye na wao wajipatie kipato. Wana haki ya kupata wateja, waweke sehemu ambazo watapata wateja, barabara zielekezwe, madaladala yaelekezwe kwenye njia hizo, ziwepo huduma za jamii, ili na mtu ajisikie raha kwamba mimi ni Mtanzania na naweza kufanya biashara inipatie kipato cha halali na kuondoa kubugudhiwa kuliko kithiri, kwa sababu asilimia kubwa ya wamachinga sasa hivi wanalia machozi. Wengine walikuwa na mikopo, wengine walikuwa na nini, lakini ni wajibu wetu kama taifa kuona kwamba hawa wamachinga ni sehemu yetu na wanawekewa mazingira wezeshi ya kupata kipato chao, huku tukiangalia mambo yote, swala la usafi wa mazingira, swala la kupatiwa mikopo, swala la kuwekewa usalama kama zilivyo taasisi zingine. Wamachinga wana mchango mkubwa na inakadiriwa kuwa kwamba wanachangia kwenye pato la taifa angalau asilimia 23 kibiashara, na hasa kwenye kutoa huduma mbalimbali kama vile huduma za chakula, mamalishe, babalishe, mboga mboga, matunda, nguo, vifaa vya nyumbani. Kwa hiyo tunafikiri ni wajibu wa watu ambao tumewakabidhi madaraka ya kuendesha nchi hii na ambao wapo maofisini katika ngazi mbalimbali waje na masuluhisho kwa ajili ya kuwapatia wamachinga namna bora ya kufanya shughuli zao. Hiyo ndio kazi yao. Sisi tunaona kwamba zile changamoto za wamachinga hazipatiwi ufumbuzi, badala yake watu wamekuwa wakifanya vitu nusu nusu. Ndio maana tunaona wamachinga wakiteseka na wengine hata wakifikia kulia na kujuta kwa nini wako Tanzania.